Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imepigwa kwa mchezo mmoja katika dimba la CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza, ambapo Alliance FC waliwakaribisha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club, na mchezo kumalizika kwa Simba Sports Club kuwazabua wenyeji wao magoli 4-1. Alliance FC ndio walikuwa wa kwanza kupata goli mnamo dakika 27 kipindi cha kwanza kwa mpira wa faulo uliopigwa kiufundi kabisa na Patrick Mwenda. Simba walifanikiwa kusawazisha dakika za mwisho kabisa kipindi cha kwanza kwa kupitia kwake Jonas Gerard Mkude aliyepata assist nzuri kabisa kutoka kwake Shiboub Eldin. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika magoli ilikuwa ni 1-1. Na kipindi cha pili Simba walipeleka presha nzito kwa Alliance FC na kuweza kufunga magoli matatu. Magoli hayo yakifungwa na Meddie Kagere mnamo dakika 58, Clatous Chama mnamo dakika 63 na Hassan Dilunga mnamo dakika 72. Hadi mchezo unakamilika, Simba waliibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Alliance ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huo. Hivyo Simba waliweza kuibuka na pointi zote tatu muhimu zingine katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba baada ya kuifunga magoli 2-1 timu ya Mbao FC. Basi haya hapa ni mambo 12 ambayo tuliweza kuyaona katika mchezo huo uliomalizika katika uwanja wa CCM Kirumba. Jambo la kwanza, Jumapili tarehe 19 mwezi wa kwanza 2020, jiji la Mwanza tangu asubuhi hadi majira saa 6 mchana lilitawaliwa na mvua, hivyo kutia mashabiki hofu kuwa itakuwaje. Pia huenda hilo nalo liliweza kuchangia mashabiki kuwa wachache sana uwanjani. Kutokana na mvua hizo, wapo waliotamani mchezo huo ungehamishiwa katika dimba la Nyamagana ili waweze kupata burudani nzuri kabisa, lakini uwanja wa CCM Kirumba ulikuwa safi na pasi za chini zilipigwa kama zote na kuwaburudisha vizuri kabisa mashabiki waliohudhuria mchezo huo. Jambo la pili, Simba katika mchezo huo chini ya kocha Sven Vandenbroeck walitumia mfumo wa 4-3-3, japo kuna wakati ulibadilika na kuwa 4-5-1, kwa maana mshambuliaji pekee alibakia kuwa Meddie Kagere katika eneo la mwisho. Katika mchezo huo Simba Sports Club walimiliki sana mchezo na kupiga pasi fupi fupi zilizowatesa wachezaji wa Alliance FC. Pia Simba wakitengeneza nafasi nyingi lakini wakishindwa kuzitumia vizuri. Jambo la tatu, Alliance kipindi cha kwanza waliheshimu sana Simba, walijilinda pamoja na kupiga counter attack za hatari sana hadi dakika 27 walipopata faulu na kuikwamisha wavuni na kuandika goli la kwanza ambalo lilikuwa la kuongoza. Simba wao waliendelea na mchezo wao bila kukata tamaa, wakiwafuata Alliance waliojezana eneo lao la ulinzi. Wakati Alliance wakiamini kuwa wanaenda mapumziko wakiongoza, Jonas Gerard Mkude aliukwamisha mpira wavuni kwa kuisawazishia Simba Sports Club. Jambo la nne, kipindi cha pili Alliance waliamua kurudi na kuisukuma Simba badala ya kulinda. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwani Simba walimiliki mpira na kushambulia kwa nguvu na kuwapoteza Alliance na mbinu yao waliokuja nayo. Kama Simba wangekuwa makini zaidi, wangeweza kutoka na magoli zaidi ya 4. Jambo la tano, kwangu mimi binafsi, Jonas Gerard Mkude ndiyo man of the match, kwani pasi zake za uhakika zilielekea mbele na kusababisha hatari kubwa katika lango la Alliance, na aliisogeza sana timu yake na kushambulia. Mikimbio yake yote ilikuwa ni balaa tupu na haishangazi kuona aliweza kufunga goli la kusawazisha kwa timu yake ya Simba Sports Club katika mchezo huo dhidi ya Alliance FC. Jambo la sita, kipa wa Simba Sports Club Beno Kakolanya alicheza vizuri sana licha ya kufanya kosa moja lililoigharimu timu yake kwa kupanga ukuta na kusimama nyuma ya ukuta huo, hivyo kusababisha kufungwa goli la faulo. Mbali na hilo, Kakolanya aliokoa michomo mingi ya hatari na kuiokoa timu yake isiweze kuadhibiwa. Jambo la saba, kipa wa Alliance yeye alikuwa na makosa mengi sana. Bahati nzuri kwake Simba kipindi cha kwanza hawakuwa tu makini kumalizia mipira wavuni na kuonekana wazito kiasi, vinginevyo Simba wangefanya mauaji ya kutisha kama wangekuwa makini. Jambo la nane, kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck kipindi cha pili aling'amua jambo fulani na kuwaamuru wachezaji wake kupunguza sana pasi fupi fupi kwenye sehemu ya mwisho ya ushambuliaji na kuongeza kasi, ambapo plani yake hiyo iliweza kufanikiwa kwa kupata magoli matatu na kukosa mengine ya wazi kabisa. Jambo la tisa, kwa upande wa beki Shomari Kapombe na Pascal Wawa ilikuwa ni balaa tupu mjini, kwani walikaba kwa akili sana na kuisogeza timu mbele zaidi na kusababisha Alliance wakati wote kuweza kupumulia mashine. Jambo la 10, Pamoja na kwamba Kagere aliweza kufunga goli, lakini pia alikuwa ameshikiliwa vizuri kabisa ili asiweze kuleta hatari yoyote katika eneo la Alliance FC. Vile vile Simba wanahitajika kumtengenezea nafasi nyingi zaidi kwenye eneo la mwisho ili aweze kufunga, kwani nafasi kwa sasa anatengenezewa nafasi chache sana na hivyo kuweza kusababisha Simba kukosa magoli. Jambo la 11. Mwamuzi wa mchezo alijitahidi sana kuchezesha vizuri na kuzitafsiri vyema kabisa sheria za soka kwa muda wote wa mchezo, licha ya kumtwanga kadi ya njano kocha Minziro wa Alliance FC kwa kupinga maamuzi yake uwanjani. Minziro alipopata sare kipindi cha kwanza alidhani anaimudu Simba, akajiachia kapigwa, hivyo akaona kama vile mwamuzi anamuonea. Jambo la 12 na la mwisho, mchezo ulikuwa mtamu kabisa na kumalizika katika dimba la CCM Kirumba, ambapo mashabiki walienjoy sana kwa mchezo mzuri ulioonyeshwa na timu zote mbili, kwani zilionyesha kupambana kweli kweli, na Simba akionyesha ukubwa wao kwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Basi baada ya mchezo huo sasa msimamo wa ligi unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na michezo 16 na pointi zao 41, wakifuatiwa nafasi ya pili na Azam FC wenye michezo 15 na pointi zao 32. Nafasi ya tatu wapo Coastal Union kutoka mkoani Tanga wakiwa na michezo 17 na pointi zao 30. Namungo FC nafasi ya nne wakiwa na michezo 15 na pointi zao 28. Nafasi ya tano wapo Kagera Sugar wakiwa na michezo 17 na kujikusanyia pointi zao 27. Nafasi ya sita wapo Lipuli FC wakiwa na michezo 17 na kujikusanyia pointi zao 25. Sawa na Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya saba walio na michezo 14 na kujikusanyia pointi zao 25. Nafasi ya nane wapo Tanzania Prisons wakiwa na michezo 17 na kujikusanyia pointi zao 24, sawa na Polisi Tanzania katika nafasi ya tisa wakiwa na michezo 16 na kujikusanyia pointi zao 24. Nafasi ya 10 wapo JKT Tanzania wakiwa na michezo 16 na kujikusanyia pointi 23. Nafasi ya 11 wapo Mtibwa Sugar wakiwa na michezo 16 na kujikusanyia pointi zao 22. Nafasi ya 12 wapo Ruvu Shooting michezo 17 pointi zao 20. Sawa na Alliance FC iliyopata kipigo cha magoli 4-1 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa katika nafasi ya 13 michezo 17 na pointi zao 20. Mbao FC nafasi ya 14 michezo 17 na pointi 18, sawa na Biashara United katika nafasi ya 15 wakiwa na michezo 17 na pointi zao 18. Mwadui FC wako nafasi ya 16 wakiwa na michezo 15 pointi 17. Sawa na KMC FC nafasi ya 17 wakiwa na michezo 17 na pointi zao 17. Mbeya City wanashika nafasi ya 18 wakiwa na michezo 17 na pointi zao 13. Singida United wanashika nafasi ya 19 wakiwa na michezo 16 na pointi 10. Ndanda FC ndio inashika mkia katika nafasi ya 20 ikiwa na michezo 17 na kujikusanyia pointi 9 tu hadi sasa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imefika katika raundi ile ya 17. Na katika upande wa wafungaji bora, Meddie Kagere hadi sasa ndiye anayeongoza akiwa na magoli 11 akitokea katika klabu ya Simba. Pononga kutoka Lipuli FC anafuata akiwa na magoli 7, sawa na Darueshi Sefu kutoka Lipuli akiwa na magoli 7, Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sugar akiwa na magoli 7. Wanafuatia Lelianti Lusajo kutoka Namungo akiwa na magoli 6, sawa na Miraji Athumani wa Simba Sports Club magoli 6. Shabani Hamisi kutoka Coastal Union ana magoli 5, Peter Mapunda kutoka Mbeya City magoli 5, sawa na Waziri Shemtembo kutoka Mbao FC mwenye magoli 5 na Ayubu Lianga wa Coastal Union akimalizia nafasi ya 10 akiwa na magoli 4. Basi huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na wafungaji bora hadi kufikia raundi ya 17 ya ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.